Lakini vile vile hawa wanawaita wewe wabunge 19, kama mnavyojua huko mtaani wanaitwa Chachandu, yaani wabunge chama cha Ndugai, wako kule bungeni. Hao wanasema wamekata rufaa, hao Chachandu. Sasa kama wamekata rufaa, alafu chama hicho hicho tena kinaenda mahakamani, sasa uone kama tutakuwa tunajikoroga wenyewe. Wamekata rufaa. Ni hilo tu.
Vile vile ameuliza watu wanahoji kwa sababu ninyi mmekosa nafasi ndio maana mmevalia njuga swali hili.
Asante sana, hili swali tamu sana. Kama nilivyoambiwa, mimi mjumbe wa kamati kuu, na mimi ndio nilipiga kura mojawapo ya kuwaondoa wale wanachama wao. Sasa swala la kusema kwamba sisi hapa wote hao wanawake wote hawa, hivi wangapi waligombea ubunge wa viti maalum hapa? Hivi mnyoshe mkono juu. Wasiogombea ubunge wa viti maalum, wa ambao hawajajaza fomu kugombea ubunge wa viti maalum. Kwa hiyo ni wengi kuliko hawa wanaosema waligombea ubunge wa viti maalum. Ninyi msiogombea ubunge wa viti maalum, hivi mnapiga kelele kwa sababu kina Halima wameenda bungeni au kwa sababu wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wamevunja katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Na tumeapa kama wanawake kuheshimu na kumshughulikia mtu yeyote anaenda kinyume na katiba ya chama na kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano hai ni kwamba kuna wanaume waliwahi kututendea mambo ya ajabu ajabu kule bungeni, wao tena wabunge wa majimbo, tuliwaondoa katika nafasi zao, tukawafukuza kwenye chama na wakapoteza nafasi ya majimbo. Haya, na si wanawake ndio tulikuwa tunataka yale majimbo twende kule tukakae na sisi tuwakilishe. Jamani, kuna maswali mengine hata nyinyi wana habari mnaweza mkatusaidia kuhabarisha umma. Kwa hiyo ni swala la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni swala la katiba yetu ya Chadema imevunjwa. Lazima tushughulike na hawa watu mpaka tone letu la mwisho la damu.
Leonard anasema ziko kesi nyingi na ametoa mfano ya Mwambe ambazo hazikuzaa matunda, na kama hili litashindikana ni hatua zipi zitafanywa na chama?
Aha, sasa hatua zipi sasa? Yaani tusijadili kabla hatujavuka mto. Hebu ngoja kwanza twende na huu mchakato wa Ndugai, alafu tuone mwisho wake inakuwa wapi. Sasa tukianza kuyajadili ya baadaye tunakuwa tunamaliza radha ya huu mchezo. Nyie hamutaki huu mchezo unavyokwenda, mwisho wake utafika tu. Hakuna mbio zisizokuwa na mwisho. Hey, subirini tu. Nyie hamtaki huu mchezo, sisi tunayaweza na tutacheza. Si anatuzingua na sisi hatutaki kuzinguliwa, tutazinguana.
Kwa maelezo ya spika anasema kuna kanuni mpya ambazo zinampa uhalali wa kuendelea kuwakumbatia hao wabunge. Je, sisi tunaufahamu na hizo kanuni mpya?
Asante sana muuliza swali, na kwa niaba ya na kwa faida ya Watanzania ni kwamba mimi nilikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020, mbunge. Hakuna kanuni yote inayompa kiburi. Kiburi ni cha kwake mwenyewe tu, anajitengenezea kwa faida yake. Sana sana kwenye lile bunge walijileta wenyewe CCM, wakampa kinga spika, wakampa kinga na naibu spika. Hawana kingine wanachojivunia, yani kinga. Yaani wakifanya kitu chochote wakiwa madarakani kama hivyo wanavyovurunda, wanavunja katiba ya nchi nini nini. Kwa hiyo hata akimaliza akiondolewa pale kwenye spika huwezi kumpeleka mahakamani. Lakini hana kanuni yoyote inayomfanya yeye awakumbatie wale iliyotungwa na bunge, isipokuwa kanuni anayo yeye kichwani kwake na chama chake cha Chachandu.
Ni muda umepita. Mkutano mkuu nadhani alikuwa anamaanisha baraza kuu. Lini tutakaa? Kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita.
Asante sana. Hata katika hotuba yangu hapa ya wanawake tuliochakata hili swali tulilijibu na tuliona litajitokeza. Sasa sisi hatupangiwi, katiba ndio inayetupangia namna gani tutaitisha baraza kuu, na sisi kwa kufata katiba ya Chadema tuna muda wake wa kuitisha baraza kuu. Kwa hiyo muda ukifika, kwa vile rufaa zimeshapokelewa, muda ukifika wataarifiwa, watakuja kwenye baraza kuu ili waje wasikilize rufaa zao. Na kama hawatakuja, maana wanaitaka, maana tuliwapa barua kwenye kamati kuu hawakuja. Wao wamekata rufaa, baraza kuu likija tutawaita, tutawaalika, watakuja kwenye baraza kuu. Baraza kuu litafanya maamuzi, maamuzi ya baraza kuu yataheshimiwa. Lakini mimi siwezi kusema kwamba ni muda gani, katiba inaelekeza na baraza kuu linakaa kila baada ya Muda fulani kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Kwa hiyo muda ukifika, lakini kukata rufaa baraza kuu hakuwapi uhalali wao kuendelea kuwa bungeni. Hivi wewe umehukumiwa mahakama ya mwanzo, umeshtakiwa, umehukumiwa miezi 6 kifungo, umekata rufaa. Hivi wewe utakataa kung'ang'ania kukaa gerezani eti kwa sababu umekata rufaa mahakama ya wilaya? Mbona maswali haya nyinyi mnaweza kutusaidia tu kuelimisha umma? Wale wanazidi kusaliti, yani wanazidi kuvunja katiba, wanazidi kusaliti, wanazidi kuwa majeuri, mabinafsi wale. Halima na kundi lake. Kama amekata rufaa kihalali, sio asubiri nyumbani rufaa yao. Kama baraza kuu itawarudisha, sio wataenda huko bungeni. Kwa nini wameng'ang'ania bungeni? Yaani wanazidi kuvunja katiba.